Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Hivi ni nani kakwambia kumwonyesha unampenda hadi muhusika akajua? Yaani wewe unamuonyesha mwanamke unampenda hadi yeye mwenyewe anajua. Sasa ujue hapo unatengeneza sumu. Ni sawa na kujimiminia petroli huku ukiwa na sigara iliyowashwa mkononi. Sikia ndugu yangu, wewe kama utaamua kumpenda, mpende tu. Kama utakuwa mjinga ni yeye mwenyewe, ila tulia. Wengi tunajua thamani ya kupendwa na tunathamini pale mtu anapojitoa kukuonyesha kukupenda, na zaidi ndo tunaongeza upendo maradufu. Kukulipa dharau, kiburi, majivuno na maumivu baada ya wewe kunipenda au kumpenda, sifa hizo uzikuti kwa waliokuwa katika mahusiano. Kwa sababu gani? Wanajua malipo pekee ya kumlipa kiumbe chochote kinafaa juhudi kukupenda, na tena pendo la kinafiki, na wakati mwingine wala afikirii kuwaza kwamba ukija gundua utamtesa. I say, mtu huyo muhimu sana, na hata ikiwezekana ajengewe sanamu na kuwekewa ulinzi wa kutosha. We mwanaume mwenzangu, pia we mwanamke, acha kudharau hisia za huyo mwanaume au mwenzako. Anaonyesha wazi wazi kukupenda na wala sio mjinga kuonyesha mubashara kwamba anakupenda. Huyo ni mwanaume mwenye hisia na wewe. Na siku zote onyesha upendo, usionyeshe kiburi wala dharau. Unapogundua kwamba mwenzako anakupenda, basi onyesha upendo wa dhati kwake, na wewe muonyeshe upendo uliokithiri. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu.